Adhabu ambazo zimetolewa kwa klabu ya Yanga na bodi ya ligi. Sisi kama klabu tumepokea barua na yote ambayo walikuwa wametuelekeza, na kimsingi sisi tumepeleka malalamiko yetu juu ya mwenendo mzima wa ligi, lakini pia uendeshaji wa baadhi ya mambo kwenye bodi ya ligi. Tumepigwa faini juu ya kutowasilisha lineup kwenye mchezo wa Tanzania Prisons na Yanga uliofanyika Iringa. Lakini ukweli ni kwamba sisi tuliwasilisha lineup ile, na kutokana na mabadiliko ambayo yalikuwa yametokea kwenye mchezo huo kutoka kwenye uwanja wa CCM Sokoine kule Mbeya na kuja Samora Iringa, timu iliondoka kule na kufika usiku. Kwa hiyo usiku ule timu haikupata hata nafasi ya kufanya mazoezi, na meneja wa timu pamoja na benchi la ufundi walipokwenda kwenye pre-match waliwasilisha lineup na kuwapa watu wa Azam na watu wote wanaohusika, isipokuwa zile lineup zilikuwa hazijawa na signature, na tukaomba kwa muda mfupi watu wakaziwekee signature ili ziweze kurudi ziwe filed, na ndio utaratibu. Kwa hiyo tulivyoomba tulikubaliwa na viongozi wa mchezo pale. Sasa tunashangaa kwa nini hili hawakuliweka kwamba tuliomba na wamewasilisha moja kwa moja kwamba hatukupeleka lineup, jambo ambalo sio la kweli. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni moja ya incidents ambazo sisi tunafikiri kwamba hawajatutendea haki katika hili, katika hiyo faini ya shilingi 500,000. Lakini tumepigwa faini ya shilingi 200,000 kutokana na kuto kutumia vyumba maalum ambavyo viliandaliwa kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Simba. Kama ambavyo mnafahamu na hata wenyewe bodi ya ligi wanafahamu, baada ya mchezo ule tu ndani ya masaa tunatakiwa kuwasilisha malalamiko yoyote ya kiofisi ndani ya saa 72 ili waweze kuyafanyia kazi. Kwa hiyo sisi tuliandika barua yetu kuipeleka bodi ya ligi tukieleza juu ya nini kilitokea kwenye vyumba vya klabu ya Yanga, vya timu ya Yanga kabla ya mchezo ule. Na sio tu kwamba tulipeleka bodi ya ligi, lakini pia kwa ushahidi tulikuwa na watu wa vyombo vya usalama walishuhudia. Ndio maana walituruhusu hata wao wenyewe viongozi wa mchezo pale tutumie vyumba vya timu B. Kwa hiyo tunashangaa kwa nini tena hawa ambao waliruhusu tutumie vyumba vya timu B baada ya kuona kuna tatizo kwenye vyumba vya awali wamekwenda kule tena wanageuka. Na tulivyopeleka barua yetu, maana yake tulitegemea yale malalamiko yetu yangefanyiwa kazi kwa uzuri zaidi na wakatueleza nini kilichotokea kinaga ubaga, lakini hawakufanya hivyo. Wamekaa kimya. Barua yetu ya malalamiko kwamba vyumba vyetu havikuwa sawa sawa, badala ya kutake action wao wamekuja kutupiga fine. Kwa hiyo tunaona kwamba si haki ambayo wameifanya hii kamati na bodi ya ligi kwa ujumla, kwa sababu watakiwa wajiridhishe juu ya malalamiko tuliyoyapeleka sisi bodi ya ligi kuhusiana na ile situation tuliyokuta uwanjani, watueleze kwamba nini kilitokea, kwa sababu tulitaka ufanyike uchunguzi juu ya swala lile. Tena sio tu uchunguzi wa haraka haraka, tulitaka ufanyike uchunguzi wa kisheria kuhusisha vyombo vya usalama, lakini halikufanyika, tunakuja kupigwa faini. Kwa hiyo tunaona hawakututendea haki katika hili, na tumeomba tumewaandikia malalamiko yetu juu ya hiyo faini ya shilingi 200,000. Lakini pia tungependa kwa taratibu za mchezo, kamati ya uendeshaji juu ya taratibu za mchezo, kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi inataka kutoza faini pale tu endapo imemtia hatiani mlalamikiwa. Imemtia hatiani mlalamikiwa na inaambatana na kumpa ile natural justice, haki ya kumsikiliza, haki ya asili, ile haki ya kumsikiliza kwamba asikilizwe, halafu ndio unatoa hukumu. Kwa hiyo kanuni hii ndio inataka hivyo. Hawajatumia hii kanuni kwa sababu kwanza hawakutuita, kwa hiyo wametoa maamuzi. Kwa hiyo wao wenyewe wamekiuka kanuni ambazo zinawaguide kuendesha masuala mazima ya mpira hapa Tanzania. Lakini pia hata mpira duniani kote, kwamba lazima mtu umsikilize unayetaka kumhukumu, umsikilize hoja zake na yeye ndipo utoe maamuzi. Kwa hilo pia tunaona wamelikiuka bodi ya ligi katika kutoa adhabu ambazo wamezileta. Lakini katika barua hiyo hiyo ya waliotuletea bodi ya ligi imetutoza faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la mashabiki wetu kurusha chupa uwanjani. Lakini sisi tuliandika barua muda mrefu sana bodi ya ligi kulalamikia baadhi ya vitu. Lakini mpaka matukio haya yanatokea hizo barua zilikuwa hazina majibu yoyote.
Kwa hiyo matukio kama haya yanatokea ni reaction ya kuto kuchukua hatua za yale ya awali ambayo sisi kama klabu tulikuwa tunayalalamikia, ili wao bodi ya ligi wangeweza kurekebisha na kuchukua caution mapema kabla hayajatokea. Kwa hiyo tunaona pia kwamba katika hili pia bodi ya ligi wametuonea, wamekiuka yale ambayo wao wenyewe wameyaandika kwenye maandishi na kanuni kuyasimamia. Tunakumbuka kwamba sisi tarehe 19 mwezi wa 11 2019 mwaka jana tulituma malalamiko yetu dhidi ya mchezo namba 112 dhidi ya JKT tulipocheza na JKT Tanzania, lakini barua hiyo yenye kumbukumbu ambayo Yanga 0054 TLB kwenye ofisi ya mtendaji wa bodi ya ligi, barua hiyo imekaliwa kimya, na barua hiyo ilikuwa inaeleza baadhi ya mambo ambayo yangeweza kusababisha watu kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo hizi ambazo walikuwa wameziona wao kwamba ni makosa na wakatupa adhabu, kwa sababu kama wangeweza kufuatilia kile tulichowaambia kwenye barua hii, maana yake haya yote yasingekuwa yanatokea. Pamoja na hivyo pia tuliwaandikia barua bodi ya ligi juu ya mchezo wetu dhidi ya Mbeya City. Tulileta malalamiko, ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 12, ndani ya zile saa 72 ambazo tunatakiwa kuwasilisha malalamiko yetu. Tumepeleka malalamiko hayo tarehe 25, lakini cha ajabu ofisi ile imepuuza. Yaani bodi ya ligi wamekaa kimya, hawajatujibu chochote tangu tarehe 25, wanakuja tu kutushtukiza na adhabu ambazo kimsingi kama ambavyo mmeona tunaonekana hatuna nidhamu, hatuna nini, tunapigwa fine, lakini ni kwa sababu wao bodi ya ligi pia wana barua zetu wamekalia kimya, hawajazitolea ufafanuzi hizi barua zote ninazowaambia. Tuliomba ufafanuzi ya barua yetu ya tarehe 3 mwezi wa kwanza, tuliomba ufafanuzi juu ya kubadilishwa kwa ratiba, kubadilishwa kwa muda wa mchezo wetu wa ligi kuu Tanzania bara. Imekuwaje? Kwa nini ratiba inabadilishwa au kwa nini muda unabadilishwa kienyeji? Sisi tumeomba ufafanuzi, hakuna aliyetujibu. Utafikiri bodi ya ligi tunawaandikia ni robot. Yaani unaandika kwa watu ambao hawawezi kukujibu. Sasa kama wao hawawezi kujibu wanakuja kutupiga faini, tunajiuliza mara mbili mbili kwamba je, kuna fairness katika uendeshaji wa ligi? Ni sisi tu tusiojibiwa, wengine wanajibiwa au vipi? Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tumekuwa tukiwasiliana nao lakini hawatujibu. Tunazungumzia pia bodi ya ligi wamezuia fedha za Yanga zilizotoka kwa mdhamini bila sababu. Yaani sababu wanazozieleza wao ni kwamba tunadaiwa. Kama tunadaiwa, maana yake sisi hayo ni masuala ya madai, ni ya kisheria. Wao walitakiwa watuite sisi kama Yanga tukajitetee kwenye hayo madai, lakini wao wamechukua mamlaka ya kuzuia pesa na kukata pesa za Yanga. Naelewa? Katika mazingira haya ambayo mnajua mpira tunavyouendesha hapa klabuni, mnajua mpira tunavyoendesha kwenye nchi hii, lakini watu wanaamua tu kuzuia pesa zenu ambazo mnatakiwa mpate, wanawaambia mna fine. Na haya yote yanaibuka kwa sababu kuna pesa inakuwa imeingia, basi mnaibuliwa tu fine za hapa na pale, mnaibuliwa madai ya hapa na pale, bila wakati mwingine hata nyinyi wenyewe kuhusishwa kwamba kuna hiki na hiki inabidi tufanye hivi na hivi. Kwa sababu haya mambo ya kukataa inabidi kwanza ni kisheria, inabidi muende mkaende kwenye faili mkubaliane, mahakama ni kwenye vyombo vya maadili au nini, mkubaliane. Na sisi tuna mkurugenzi wa sheria aende kule, tuonekane tumekubaliana kwamba watakuwa wanakata hizo pesa, ndipo wakati. Huwezi tu ukakata hivi hivi bila makubaliano, ukakata kienyeji, na zile ni pesa. Kwa hiyo tumewaandikia pia, tunawakumbusha kwamba kuzuia zile pesa na haya mambo yote si jambo la kiungwana kama ambavyo wamekuwa wakifanya. Pamoja na yote ambayo yamejitokeza, na sisi tumekuwa na hoja zetu za kisheria ambazo tunadhani kwamba bodi ya ligi wamezikiuka katika kanuni zao. Kwa hiyo tumewakumbusha kabla ya kufanya mambo yote ambayo wanataka kuyafanya, hizo faini na nini na nini, tumewakumbusha kwanza walikuwa na malalamiko yetu kabla ya haya, lakini pia tumewakumbusha hoja za kisheria. Namba moja ni kwamba kanuni ya 19(1), kanuni ya uendeshaji wa ligi toleo la 2018 inaitaka bodi ya ligi kusikiliza na kutoa maamuzi Kusikiliza na kutoa maamuzi juu ya malalamiko yote ambayo klabu imeonyesha kutoridhishwa nayo ambayo yanatolewa kwa njia ya maandishi. Sisi kama klabu ya Yanga tuliwasilisha malalamiko zaidi ya 7 kwa njia ya maandishi ikiwa ndani ya muda unaotakiwa. Lakini baada ya hapo ofisi ya bodi ya ligi ilikaa kimya katika malalamiko yote 7 ambayo tuliyapeleka. Hakuna aliyetujibu. Kwa hiyo wamekiuka kanuni hiyo ambayo wao wenyewe ndo wanaizitumia kanuni hizi za uendeshaji wa ligi. Kanuni ya 19 hiyo hiyo 4 kifungu cha 4 uendeshaji wa bodi ya ligi toleo la 2018 inaeleza kwamba wahusika wa shauri linalosikilizwa kamati yoyote ya maamuzi wajulishwe na wahudhurie kikao hicho kwa gharama zao wenyewe. Muda wa kikao katika kipindi kisichopungua siku 5 kabla ya kikao chenyewe kuwa kimefanyika. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hapa hii kanuni ilikuwa inataka sisi tujulishwe 5 days before hawajakaa kikao chao cha kamati ya hiyo ya uendeshaji wa ligi. Sawa. Ili mwakilishi wetu aende pale. Hatujaambiwa. Hatukuitwa. Unaona? Kwa hiyo hii kanuni imekiukwa. Kwa hiyo unatoaje maamuzi wakati unakiuka kanuni? Kwa hiyo kwa kuwa wamekiuka kanuni hii, tumewakumbusha hoja za kisheria kama hizi ambazo tunawaambia. Lakini pia kanuni ya 20(1), kanuni ya uendeshaji wa bodi wa ligi toleo la 2018 inaeleza malalamiko yote dhidi ya mchezo wowote wa ligi yawasilishwe ndani ya saa 72 baada ya mchezo. Kanuni ya 20 tena hiyo kifungu cha 3 inaeleza kwamba malalamiko yote yashughulikiwe ndani ya siku 14. Hoja yetu sisi kama Yanga tumewasilisha malalamiko haya tangu mwezi wa 11. Barua zetu tangu mwezi wa 11 zinakwenda mwezi wa 12, ni siku 14 ngapi zimepita? Hayajajibiwa chochote kile, hatujajibiwa. Wao wanakuja kutoa tu maamuzi kwa namna hii. Kwa hiyo tunajaribu kuwakumbusha kwamba na wao wenyewe katika haya maamuzi wamekiuka kanuni zile zile ambazo zinawafanya wao wawepo pale kisheria kusimamia uendeshaji wa ligi. Kwa hiyo kanuni ya 24(2) pia kanuni hiyo ya uendeshaji wa ligi inasema kwamba shauri lolote linaloendeshwa na kamati yoyote lazima liwekwe kwenye utaratibu liwekwe kwenye utaratibu samahani kidogo. Liwekwe kwenye utaratibu wa mashtaka katika mfumo wa kimahakama katika kuzingatia haki ya mlalamikaji na mlalamikiwa. Sasa sisi hoja yetu ni kwamba kama Yanga, uendeshaji kwa kamati ya uendeshaji ambayo ndio chombo kimojawapo cha kutoa haki kama hivi, kimetoa faini, kimetoa adhabu, kimezingatia vipi kanuni hii?